Mapenzi wewe. We were to do a loyalty test.
Unakuanga na ujinga yenye wewe naweza kudunga.
Unaita hapana, hapana.
Hello, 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 what's up, what's up guys again. Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe, like this video, alafu una make sure kama umeachilia comment yako hapo hivyo safi tena zaidi. So guys, mkiweza kuangalia hapa, on the previous episode umeweza kuona kwamba kuna vita ambayo iliweza kuanguka hapa hivi, lakini tukasema kwamba hakuna haja ya vita. Cha muhimu ni to solve everything. Kwa solved, kila mtu apate vitu zake. Agri apate vitu zake, Diana apate vitu zake, Mama Diana apate vitu zake, kila mtu awe sawa so that everything goes back to normal. But kwa sasa hivi unaona kwamba mambo yameescalate. For now ukiangalia hapa hivi Mitchel amemeshwa pembe. Daktari amesema kwamba anampa muda mchache wa wiki moja arudishe vitu za wenyewe. Kama sio hivyo mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Aongeze.
So tuko hapa.
Nyamaza.
Na issue kwa hapa ni moja. Ni Diana anasema kwamba kuna mahari aliweza kuyalipa kwa Mitchel. So tumeita
Si ati nasema, si ati nasema kuna mahari. Waulize ndio hawa. Sikupeleka ama sikupeleka.
Unapenda za bure sana.
Za bure kweli wewe nilitafutia.
Na nitajuaje ni hizo za Agri ulipeleka? Nitajuaje kama ni hizo za Agri nilikuwa nakupea ulipeleka?
Wewe
Wewe atatajuaje za Agri?
Najifanya kwa ulipeleka mahali wewe.
wewe.
Mama Mitchel,
Nilikupelekea kama unajua Agri.
Yes.
mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
So mkiangalia hapa hivi tumekuja na Dan. Dan sasa hivi anasema kwamba kuna mahari yake pia ambaye aliweza kulipa.
Toa mambo na pia kuna mwingine alipeleka
Kweli alilipa?
Ni pesa kidogo
mahari.
Alilipa, lakini hata kama amelipa mahali, angalia vile amefanya, hata ni yeye amefanya huyu mtoto, hata
alipeleka, hiyo pesa kidogo ndio analingia hapa.
Unaona sasa?
amesumbua huyu mtoto wangu sana wewe, hata yeye ametusumbua huyu mtoto wangu
Si mnaona? Nilikuwa nawaambia nini?
Tunaona nini?
sana.
Nyamaza.
Nilikuwa nawaambia nini?
Tunaona nini?
Wewe umelipa mahali, mahali gani?
Nimefanya mimi, umeniona nikimfanyia nini?
Kuwa na heshima wewe.
Mimi nimemfanyia nini?
Mahali inaweza toshana na mtoto, mahali inaweza toshana na mtoto, mahali gani?
Nikuulize, ni mimi nimemfanya hivi?
Eh? Umelipa lakini sahau.
Ati sahau?
Nimesema umefanya huyu mtoto wangu kila wakati, kila
Yeye ndiye
Ona, ona, ngoja.
wakati, kila wakati umefanya mtoto wangu anakuwa kiburi.
alikuwa amekula pesa mingi ya brother ya Levin.
Kama umezoea watu wasahau, mimi
Alafu anaanza.
Eh, utasahau.
sitasahau. Sitasahau.
Enda uzitoe mahali unaziona.
Nasema hatutarudisha.
Si unasema nimemfanya hivi na sijamfanya.
Eh, ni wewe umemfanya,
Sasa nitamfanya.
utamfanya
Yangu acha amalizane na yake.
Utafanya nini? Nini wewe unaweza fanya isipokuwa tu vita dogo dogo wewe?
but hairudishi mahali, hairudishi,
Narudisha mahali gani?
Atairudishi mahali.
hairudishwi.
Hiyo mtarudisha.
Utarudishiwa na nani?
Ama ni
Utarudishiwa na nani?
Hiyo wacha nikwambie, kama una combine
hiyo maziwa ulikuwa
Utarudishiwa na
na mtoto
unanunulia madhe ndio unataka
nani?
wako
kulipisha wewe?
Utarudishiwa na nani?
ngoja, kama una combine na mtoto wako kukula watu, hiyo na mtanipea hiyo.
Sasa huyu mtoto wangu vile amekaa hivyo, umemsumbua, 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 umeleta mali gani hiyo?
Ni mimi nimemfanya. Ni mimi ngoja, nimemsumbua, ni mimi nimemfanya hivi. Ati? Ni mimi nimemfanya hivi?
Mali ni mtoto, mali inaweza kuwa mtoto.
Lakini mimi naona hapa kiburi.
Wewe unajua mtoto anunuli yangu?
Kiburi hapa iko juu. Kiburi iko juu sasa hapa mimi
Bwana. Ni
Iko juu juu amezoea
naona
wewe Levin.
kutafutiwa pesa na
Levin, ni mimi
kuanzia dakika.
wanawake.
nimemfanya hivi Mitchel?
Alitafutiwa pesa na wanawake.
Okay, maybe
Mimi sitaki kujua,
Ngoja, ni mimi nimefanya hivi Mitchel? Mimi nipe mahari yangu, hakuna excuse
anamaanisha.
mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua kama si wewe, lakini mtoto wangu umemsumbua, umemsumbua, unamsumbua.
mtatumia hapa. Mimi sitaki hiyo mchezo wenu. Wacha kuniambia na mtoto wangu kumsumbua,
Wewe umekula pesa
Ni wewe,
nimemsumbua kivipi?
ngapi wewe? Ni pesa ngapi
Nimemsumbua aje?
ni wewe,
umetumia za brother ya
Nimemsumbua aje?
ni wewe
Levyne? Umetumia pesa ngapi?
Nimemsumbua kivipi?
unamsumbuanga, ni wewe unamsumbuanga.
Unaitisha mali hapo. Ama ile maziwa ulikuwa unanunua ndio unaitisha.
Hakuna hapa, hakuna scapegoat ati mtaleta stories zingine ati oh, ilikuwa ikawa hiyo, nayo mtanipea.
Hauna adabu. Hauna adabu. Unaona sasa juu tuko na pembe mimi ni mnyonge, juu niko na pembe mimi ni mnyonge.
Ingekuwa nakwambia,
Mtanipea. Na wewe hata wewe umekaza mdomo, huyu mtu hawezi kusijua hata nini.
unajua mahali
Unafaa kuwa umetulia hapa unapiga mdomo wewe.
Nimekwambia haziko kwa mdomo na naweza kudunga nazo.
kurudisha,
Mjinga wewe.
Sudunge.
mahali kurudishwa hairudishangu hivyo hivyo.
Sudunge. Na wewe hii nani hii mdomo yako kunitusi hii wewe.
Unaona wewe
So iko hivi.
Utadu nini?
Iko hivi. Unaona sababu ambayo tuko hapa hivi, hatuko hapa hivi kupigana, mzazi ako hapa. Sio vizuri tukirudishiana.
Mzazi mwenyewe sasa nini anafanya hii? Anasema mahari anafanya nini?
ati mzazi mwenyewe, ati mzazi mwenyewe, eh?
Wewe nyamaza wewe kijana mdogo wewe. Hebu achana na yeye madhika chini.
Wewe
Amezoea hiyo mdomo yake. Ameamua kujoin wanawake.
kama mzazi yako unamwambianga hizo maneno, wewe
Aende akaongeleshe mamake hivyo.
Mimi utakuja hapa nafikiria ati wewe ni mtu mkubwa sasa utatusaidia hapa unaongea vitu zilikufa.
chunga, wewe chunga mimi wewe
Ati haurudishi nini?
Ati ni mzazi mgani?
Hauna heshima.
Ukuwa na tabia mzuri ungepewa mahali yako, lakini
Ananga. Kazi yake tu
Sasa mbona nisipewe?
umekuja
Mbona nisipewe?
unatolewa wapi?
ungepewa, lakini umekuja una tabia mbaya.
Na kazi yako ni kutafutiwa pesa na wanawake.
Tabia mbaya nimekuja na okay.
Hapana, umesumbua
Unatolewa wapi?
Okay, tabia
mtoto wangu, unaweza mrudisha.
Anatolewa pesa wapi?
ati nimefanya nini mtoto wako?
Ulitumia tena ni pesa gani anaitisha?
Umesumbua mtoto wangu.
Ni pesa gani unaitisha?
Okay, nimemsumbua.
Umetumia
Ngoja, nimemsumbua aje?
Si umemsumbua, umemwa, naona saa ingine anako na pembe, saa ingine ako analia huku kote.
Lakini huyu ni kuelewa ama shida ni nini?
Sasa unajua chenye mamake anasema anamaanisha kwamba wewe ndio umesababisha hayo yote amemkuta.
Eh?
Nimesababisha na nini?
Ni wewe unajua.
Sasa kumzungusha.
Huyu ndiye anasababishia watu vitu, anasema ati
Ni wewe unajua.
Sasa Michelle, acha nikuulize kitu moja.
anasababisha.
Nyinyi mnasema mamake anasema kwamba Dani amesababisha. Amesababisha kivipi?
Huyu ndiye anasababishia watu.
Kwa sababu Dani alianza kukula pesa ya brother yako. Juu kama pesa ya brother yako haijakuliwa, haijafikia hapa.
Okay, brother yake kuna mahali tuliongea akaanza kunitumia pesa.
Ulikuwa unajua kila kitu. Ulikuwa unajua kila kitu.
Najua nini?
Wewe kazi yako ni kutafutia pesa na wana.
Nilikuwa najua kila kitu gani?
Ulikuwa unajua kila kitu.
Ndio ningekuja huko.
Wewe ndio ulikuwa unasema muitishe, mwambie akutumia hii, mwambie hadi wewe ulikuwa niko na record.
Ndio ningekuja bwana we. Ndio ningekujanga nikimtrace proposal tukikosana na yeye.
Hakuna nyenyenye. Ulikuwa unajua kila kitu.
Alafu saa hii nimesikia lakini hii huyu Michelle ako na shida.
Ulikuwa kwa mpango. Ndio tukule pesa na wewe.
Anataka kufanya harusi, anataka kufanya harusi na Tyson na mimi nishampelekea mahari.
Wacha nikuwe na shida. Kwani wewe ni pastor? Kama wewe ni pastor usishikanishe.
Mali.
Fanyeni.
By the mom, by the way, ulikubali, ulijua kwamba Michelle alikuwa anafanya harusi na nduguye?
Fanyeni, fanyeni.
Were you
Fanyeni.
Na ndugu ya sijajua.
aware?
Mama
Huwezi jua, hiyo huwezi
Anajua anafanya
Michelle, ulikuwa umemwambia?
jua, lakini kutorudisha
harusi gani?
alikuwa anajua Tyson lakini hakuwa anajua mambo ya harusi,
pesa hiyo unajua.
Eh?
ajui mambo ya harusi.
Mama, acha nikuulize, na ulikubali aje like Michelle akaamua kumove in na ndugu ya huyo?
Wacha kusumbua mamangu kwa sababu anajua sababu ya mtoto.
Huyu pia ni pesa. Huyu pia ni pesa anataka.
Mtoto nilikuwa nimezaa na Tyson.
Kuna kitu kingine.
Sasa kwani
Kuna wewe unaweza
Mimi sikuwa
nilikuwa naenda kuolewa na baba ya mtoto.
advise hivyo mtoto wako. Huyu pia ni pesa anapenda.
Nilikuwa naenda kuolewa na baba ya mtoto.
nani anapenda pesa?
Wewe unapenda pesa bwana.
Wewe mwenye upendi unafanya nini Nairobi?
Ulileta ngapi kwanza?
Wewe mwenye upendi unafanya nini Nairobi?
Mimi nataka mali yangu. Full stop.
Wewe mali yako ni pesa ngapi?
Ah, inataka mali.
Ni ngapi?
Mali yako ama pesa ya Angry ya
Bro, anauliza
Hata
kutafutiwa na mwanaume mwingine.
mahari yako ni pesa ngapi?
Ni ngapi? Ni ngapi
oh.
Ni ngapi urudishiwe?
unashinda hapa ukisema mahali mahali?
Oh, umesahau.
Ni ngapi?
Umesahau.
Si useme ni ngapi?
Ah, ah,
Ha?
Tutadili na daktari ama
umesahau.
Eh?
tutadili na wewe?
Usema ni
Umesahau.
Shida hapo
ngapi?
Hiyo ni ya daktari, hiyo ni yenu.
ukitupea mambo haina maana.
Ama hata hujui ni ngapi?
Ati mimi sijui ni ngapi.
Hakuna mahali alitoa.
Hujui?
Mi
Hebu
Bro, are you confident
nani?
madhe wachana na yeye, wachana na story nyingi.
say ulisema kama ulitoa ng'ombe wangapi, ulipeleka ng'ombe wangapi, ukapeleka mbuzi wangapi?
Alipeleka ng'ombe wapi?
Ngapi?
Anaweza toa wapi ng'ombe ama mbuzi huyu?
Michelle, Michelle, Michelle.
Na ni pesa ya Agri alikuwa anaenda naye hadi kuvisit my mom.
Ujue niko serious.
Ai.
Ujue niko serious.
Eh. Eh?
Sasa niambie alitoa mali aje wakati mimi naingia kwa mfuko ama kwa akaunti yangu ile pesa nimetumiwa nampatia anapeleka kwetu alafu useme ati anarudishiwa. Si inirudi tu kwetu.
Unapea nani? Unapea nani?
Wewe nilikuwa nakupatia hiyo do.
Unapea nani?
Wewe.
We, hiyo mchezo wako usiniletee.
We,
Leta evidence yenye sema watu ulinipea.
Huyu hajui kutafuta pesa.
vile wewe umejikaza hivyo
Hebu mama achana na yeye.
Wewe pia kaa chini ukule pesa za watu
ukisema ati umeleta mahali.
Unagombana na
polepole, wacha kuongelea ongelea vitu za watu.
Kumbe wewe ulikuwa unapewa pesa alafu unasema unaleta mahali.
Tutakula hadi nikiwa na pembe tutazikula.
Ulikuwa unapewa pesa na msichana wangu alafu unaleta mahali kwangu.
Huyu akule pesa alafu wewe unakuja kuwa na wewe unakaza mdomo.
Eh? Mahali unapewa pesa kutoka kwa mfuko wa mtoto wangu alafu unasema umeniletea mahali.
Ah, ah,
Naona kumbuka nilikuwa nampatia mpaka pesa, mpaka nampatia pesa ya kukuja home.
Eh.
Akitaka kukuja home, babe, babe. Hiyo babe ilikuwa inatoka vizuri hivyo juu ya
kuja kwenu kufanya nini?
Kumbe
kukula pesa ya mwanaume mwingine. Nyamaza wewe.
we
Nilikuwa nakuitisha.
Ulikuwa unaniomba, alafu unaanza kunibabe hapo ndio nipigie Agri simu anitumie pesa.
ndiposa unaona
Ukiniambia mwambie mtoto ni mgonjwa.
namuuliza ni ngapi ajui.
Hauna adabu.
Hautaleta story ati ufix minds za watu.
Uliandika wapi?
Pesa rudisha, rudisha pesa yangu, rudisha pesa ya Agre.
Hiyo umeandika. Nataka hapa umeandika.
Na mimi nimekuambia nitairudisha na nitakutafuta.
Umeandika. Hakuna kitu inakuanga haina maandishi.
Tafuta.
Mama, hebu achana na yeye, mnyamazie,
Iko wapi?
Utanitafuta kwani unioni?
wacha agombane. Ashaambiwa Kenya. Si mlikuwa mtaka kujua kama alitoa ama hakutoa? Alitoa, lakini ilikuwa imetoka kwa mfuko yangu hiyo pesa alipeleka home.
Utanitafuta ama unioni? Kwa mfuko ya nani? Kwa mfuko ya nani?
Hivyo tu.
Sikia, unajua mimi wewe
Nyenye, nitakudunga na hizi mapembe ukaozee mbele.
Nimejua leo.
dongwa.
Lapina sasa wewe kulingana na maoni, wewe najua wewe ndio mwasilishi.
Tudunge.
Levine anafurahia.
Wajua mimi nimenyamaza hapa hivi mwanzo, nimeacha wacha basi wabishane hadi wakibishana wakiwa sawa basi wanaambia wako sawa.
Ah, nimengoja udunge.
So mimi nimesikiza. And according nimesikiza enyewe Dan alitoa mahari and in which washakubali ilitolewa. Lakini mama Michelle analaumu Dan akisema kwamba
Ala, huyo hapana, huyo pesa huyo ni guru kwa pesa, hawezi achilia.
Ah, pesa ulitolewa kwa mfuko wa mtoto wangu uniletee.
Huyu ni guru kwa pesa, hawezi achilia. Huyu anakuja na mastori yako na mtoto wako mimi nilimfanya nini?
Wewe uko hapa juu ya nini? Wewe uko hapa juu ya nini? Si unataka unasema upatiwe pesa yako?
Ni yangu, si yako.
Na ile tumekula na wewe Agri ilikuwa ngapi?
Ati tulikula na wewe Agre.
Alafu unasema hiyo 150 yako ulienda ukakopa karoni ya
Hii
We,
150. Mwanaume anakopa 150.
ile nilikula na wewe Agre.
Singekuwa umekopa milioni 2.
Nilikula na wewe Agre. Ni mimi nilikula na wewe Agre.
kama ulikuwa unapewa pesa hata ulikuwa unasaidiwa, hata ulikuwa unasaidiwa.
Wewe huwezi jua.
Sasa unasema nikupee pesa gani sasa?
Hata ile siku alifanya ka shopping ya ngiri 2, hata ile siku
Nilikuwa nasaidiwa na
Kama ulikuwa
alifanya ka shopping, ni mimi
nani?
unasaidiwa na pesa.
nilimpea hadi afanye shopping.
Ah, wewe unajua sana nilikuwa nasaidiwa na nani?
Ananga pesa.
Si pesa nimesikia saa hii.
Umesikia?
Hata ile siku tulifanya
Ilikuwa inatolewa kwa mfuko.
Huyu mtoto wako wewe unamwamini ama wewe unafikiria nakuamini?
shopping Nyamaza wewe.
Nyinyi wote nyinyi hawa wote ni chameleon hivi.
Mimi Agri Dan sijui unaongelelea nini?
Hawa wote hii sampuli moja
Bora si ni kamilioni na si ya kwenu, si ya yenye inakanga kwa face ya kwenu.
yangu naye mtanipea.
Si ni kamilioni za Nairobi.
Pesa.
Ah, hiyo naye mtanipea.
Sasa sisi wacha nikwambie hata kotini Unaendanga kotini na unaenda na maandishi.
Ah, ah. Wewe unajua koti wewe.
Anapewa mali ya nani?
Na
Wewe ngoja.
Anapewa mali.
unaenda huyu hata hujui ni ngapi.
Mamu, hebu achana na yeye. Hebu muache.
Sasa unapewa nini?
Muache.
Wewe unajua koti wewe?
Unajua mtu wa kutafutiwa pesa hakuna kitu anajuanga.
Unapewa nini?
Unajua koti unafikiria
Levyne, hebu Levyne, unataka huyu mtu ashinde hapa akihangaisha mamangu.
Kwa nini nisijue? Eh? Wewe unanichukuanga hapa hivi.
Hebu wacheni hizi story.
Mimi
hakuna.
Ushasikia kenye ulikuwa unataka kusikia.
acha kunichukuanga na mkono moja.
Hakuna.
Nichukuanga na mikono mbili. Hivi.
Achana na yeye.
Wewe unafikiria ati utaenda koti ufunge hiyo kitambaa uanze kuambia watu hatutarudisha.
Hii ni kitu mzito.
Unaambia nani hiyo?
Anashtaki alitoa mahali.
So iko hivi guys, tafadhali mnyamaze niwaambie kitu kimoja hapa hivi.
Mahali gani? Ulitolea nani mahali wewe? Kuna cha
Wacha niwaambie kitu moja. Hatuko hapa hivi vita.
Si ati vita Levyne, mimi kitu nataka ni pesa yangu.
Unasikiza?
pesa gani na wewe kazi yako ni kutafutiwa? Nini mbaya na wewe?
Wewe ndio unanitafutianga?
Unatafutiwa na wanawake na unawaambia wanawake wakutafutie kwa
Wanawake wewe ndio
No, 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 no,
wanaume
unapeanga wanawake.
no, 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 no.
Ah, wewe acha kuniambia wewe ndio unanipeanga wanawake.
wewe. Wewe. Toka hapa.
Check, bro,
Wewe.
Huyu ananiongelesha aje?
bro.
Wewe.
Na wewe acha kunipoint pia, acha kuninini.
No, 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 no. No.
Ai, wewe
No.
Kuchapa hadi mama una heshima wewe mjinga.
kama upointi yangu na mama yako na kupointi.
Msipigane tafadhali. Sawa, bro.
Sasa huyu ananiambia nini? Wewe unanitafutianga hiyo pesa?
Hebu toka hapa wewe, toka hapa.
No, no.
Sijui umekujia nini hapa.
Dan, tafadhali. Hatuko hapo hivi vita. Sawa?
Na ni nini anaanza kuniambia
Anajifanyanga na hizi hasira
No, no, no. No, no,
wewe acha
zake ndogo
no, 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 no.
kunipoint na point nani?
ndogo, kanyanga kubwa kubwa wewe.
Sawa, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Tusipende mambo ya mapurukano saa yote jamani.
Sawa?
Watu wanaelewa.
Hapana, mimi nataka pesa yangu.
Ajikate.
Hapa mimi nataka pesa yangu.
Pesa. Wewe pesa hakuna.
Ujikate.
Pesa yangu mimi nataka.
Kuna pesa unapatiwa.
Hakuna pesa yenye hujui ni ngapi? Nimekuuliza ni ngapi hutaki kusema.
Nani made, wacha kuniongelesha vile nataka.
No, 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 bro, baadhi hapana.
Wacha kuniongelesha vile nataka.
Si.